عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، جعل لنا في أيام دهره نفحات يتنزل فيها من فيض فضله لنا بالخيرات والبركات وقبول الدعاء والتحقيق الرجاء والتيسير الأمور، وجعل للمؤمنين في هذه الليالي والأيام في الرضا تام عمن يقول لشيء كن فيكون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أعطاه الله عز وجل ما لم يعطي أحدا من النبيين والمرسلين، بل ولا الملائكة المقربين. وكان الله عز وجل يعطيه كل طلب يطلبه ويعطيه في وقت آخر قبل أن يسأله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الذي كان يعطيه الله عز وجل قبل السؤال، ويتفضل عليه بالعطايا والنوال، بل ووعده أن يعطيه له ولأمته ما يجعله محقق الرجاء يوم العرض واللقاء. وقال تعالى: ولسوف يعطيك ربك فترضى. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. خطبتنا اليوم عن موضوع تحويل القبلة والدروس المستفادة منها. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia na kumtakia rehema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, maudhui ya khutba yetu siku ya leo ni kuhusu tahwilul qibla, kubadilika kibla min almasjid al-aqsa ila almasjid al-haram, kutoka katika msikiti mtukufu wa Aqsa mpaka watu kuelekea Masjid al-Haram. Zadahu Allahu sharafan wa karama, kuelekea kule tulikoelekezwa. Nazalat fi hadhihi alqadhiya 15 aya fi alquran alkarim, zimeshuka aya 15 katika Qur'ani kwa sababu ya kadhia hii ya kubadilika kibla, kutoka kwenye kauli yake Mwenyezi Mungu, sayaqulu as-sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu 'alayha qul lillahi al-mashriq wal-maghrib ila akhir hadhihi al-ayat, mpaka mwisho hizi aya 15 zimeshuka kwa ajili ya kadhia hii ya kubadilika kibla. Jaa fi ba'd ar-riwayat أنه كانت في مثل هذا اليوم المبارك، أي يوم 15 من شهر شعبان المكرم. Ilikuwa ni katika siku ya 15 ya mwezi huu wa Shaaban, akiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina, akiwa katika mji wa Madina katika mwezi kama huu, yamedhihirika au kumebadilishwa kibla katika siku iliyokuwa tukufu ya 15 ya mwezi wa Dhulhijja, ya mwezi wa Shaaban. Na sababu kama anavyoeleza wanazuoni, kama ilivyokuja katika aya za Qur'ani, sababu kubwa ni kuwa Mwenyezi Mungu kataka kumridhisha mtume wake. Pengine tueleze kwa ufupi historia ya kibla na kubadilika kwake. Qibla katika riwaya moja Sayyidina Abdullah ibn Abbas yaqulu al-Ka'batu qiblatu al-anbiya, asema Kaaba ndo kibla cha mitume wote. Sasa je, itakuwa vipi ikiwa Kaaba ndo kibla cha mitume wote Mtume sallallahu alaihi wasallam kibla chake akakielekea Masjid al-Aqsa. Itakuwa kwa namna gani? Ay, limadha tahawala an-nabi sallallahu alaihi wasallam ittijah al-Aqsa min awwal marra? Kwa nini alielekea kwenye Aqsa mara ya kwanza? Sheikh Ali Juma Mufti Misri al-Qadim asema tahwil kanat marratayn, tahwili imekuja mara mbili. Hii ya kwanza min al-Aqsa ila al-Haram kana fi Sha'ban, fi 15 min Sha'ban. Hii ya pili, hadha tahwil athani, hii ni tahwili ya pili iliyotokea. Asema hii ni tahwili ya pili. Tahwili ya kwanza ilitokea kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuelekezwa Masjid al-Aqsa akiwa bado yuko Makka. Kana tahwilu al-ula wa huwa fi Makka, ilikuwa ni ya mwanzo na haina nasu katika Qur'ani kwa, lakini kule kuwa ameelekezwa, isipokuwa aya yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomueleza wama ja'alna al-qiblata allati kunta 'alayha illa lina'lam man yattabi'u ar-rasula mimman yanqalib 'ala 'aqibaihi. Wama ja'alna al-qibla allati kunta 'alayha. As-Sayyid Ali Juma Mufti al-Misri as-sabiqa anasema hii ndo aya iliyoshiria kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alielekezwa kule, ay Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala arada Allahu an yanzura liman yattabi'a ar-rasula mimman huwa yanqalib ala aqibaihi, alitaka Mwenyezi Mungu kumjua ni yupi mwenye kumfuata mtume na ni yupi hufuata hawa ya nafsi yake. Ikawa ameelekeza. Wakati ule mushrikuna wa Makka walikuwa na kitu kikubwa kibri katika mioyo yao kuwa mtume hulekea hapa hapa kwenye miungu yetu na sisi tukawa huswali naye pamoja. Sasa akataka kitu, akalekezwa Masjid al-Aqsa, ikawa awwalul qiblata almuslimina, ikawa ni kibla cha kwanza cha Waislamu. فكان يصلي النبي صلى الله عليه وسلم ويجعل الكعبة أمامه بينه وبين الأقصى. Akawa huswali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiweka Kaaba hukaa mbele yake na mbele ya Masjid al-Aqsa. Na kila mwenye kusoma hata tarikhi na ilmu za kisasa zimeonyesha kuwa Makka, Baitul Haram, kwenye Kaaba ndo kitovu cha dunia, kila sehemu huzunguka ikaelekea sehemu ile. Kwa hivyo ikawa ni rahisi akiwa Makka husimama na ikaelekea sehemu ile mpaka Baitul Maqdis au Masjid al-Aqsa, ikawa ni rahisi kwake yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini alipogura kutoka Makka, na hii tumeeleza kama ilivyoeleza aya, Mwenyezi Mungu ataka kuwaona wale wafuasi waliokimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ajalia Mwenyezi Mungu asema wama ja'alna alqiblata allati kunta 'alayha illa lina'lam man yattabi'u ar-rasula mimman yanqalib ala aqibaihi, hatukujalia kibla ulichokuwa nacho illa tutaka kujua yule mwenye kumfuata mtume ni nani na nani hurudi nyuma katika visigino vyake, nani ataka kushikamana na ujahilia wake wa kizamani. Ilikuwa kuna baadhi walipomwona mtume hulekea Masjid al-Aqsa ikawa ya nini, ameacha kibla chetu, kibla tabina Ibrahima, akawa ameacha kibla cha Sayyidina Ibrahim, kwa nini kumfuata huyu? Ikawa wale ambao kwamba wanashaka ndani ya nyoyo zao wakaacha na kwenda kinyume na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akenda Madina, ikawa ni ngumu kuelekea Masjid al-Aqsa na kisha elekea Makka vile vile, ikawa ni ngumu. Makka iko chini, Madina iko juu.
Masjid al-Aqsa iko upande huu. Ukiangalia itakuwa ni kama triangle imechora, ni kama triangle imechora, Makka huku, Madina huku na Masjid al-Aqsa huku. Huwezi, ikawa ngumu kwake yeye bwana mtume ya kuwa ameelekea ni Makka kuelekea Masjid al-Aqsa na vile vile kuelekea Makka, ikawa lazima akielekea sehemu moja nyingine haipati. Hili likawa lampa dhiki. Katika riwaya siku moja yozungumza na Sayyidina Jibril alayhi salatu wassalam, akawa husema wallahi natamani lau Mwenyezi Mungu atanielekeza kibla cha Sayyidina Ibrahim, kibla cha baba yetu Ibrahim, lakini wapi? Akamwambia Muhammad, muombe Mola wako, isal rabbak, muombe Mola wako, yuhawilaka kiblatan tara, akugeuze kibla unachokitaka. Fayaqulu sallallahu alaihi wasallam astahyi ya Jibril, naona haya, siwezi mimi nina haya. Na hivi ndivyo alivyokuwa bwana Mtume sallam, akiona haya kumuomba Mola wake kwa maneno, hazungumzi. Wakati mwingine alikuwa sio kutoa maneno saa zote kutaka kutoa, la, akiona haya kumwambia Mola wake baadhi ya maneno, mpaka Mwenyezi Mungu mwenyewe ikawa hujua kilicho kwenye moyo wake, akimpa kabla ya kuomba bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mifano ni mingi ndani ya Qur'ani, mifano ni mingi ndani ya Qur'ani. Hata kwenye khutba iliyotangulia tumeieleza Sayyidina Ibrahim al-Khalil, pamoja na kuwa ni Khalilur Rahman, ikawa yeye wakati mwingine huomba, kuna baadhi ya dua akiwahusisha watu, lakini kuna zingine akijiombea mwenyewe, hata watoto wake hakuwahusisha, akiwaambia wala tukhzini yawma yub'athun, ya Rabbi usinifedheheshe siku ya kufufuliwa, yawma la yanfa'u malun wala banun. Hadha qawlu Ibrahim alayhi salatu wassalam, Rabbi la tukhzini yawma yub'athun, usinifedheheshe siku ya kufufuliwa. Lakini الرسول صلى الله عليه وسلم يقول الله عز وجل له, Mwenyezi Mungu alitukuka humwambia يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم. طلب سيدنا إبراهيم من ربه ألا يخزيه، أتاك سيدنا إبراهيم mola wake asimfedheheshe, ولكن النبي صلى الله عليه وسلم يعطى من غير سؤال, anapewa kabla ya kuomba, aambiwa na Mola wake yauma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ahu, siku asofedheheshwa mtume na walioamini pamoja na yeye. Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam amuomba Mola wake alipotumwa, nenda idhhab ila Firaun innahu tagha, فقال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزير. طلب من الله أمرا كثيرا, ametaka kwa Mola wake mambo mengi yote. Mwenyezi Mungu kamwambia qad utita su'laka ya Musa, nimekupa, talabta فأعطيناك، ولكن قال لنبيه ومصطفاه صلى الله عليه وسلم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض من غير سؤال. قبل hajaomba bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam أعطاه الله قبل أن يسأل ألم نشرح لك صدرك, hatukukukunjulia kifua chako. Musa amuomba Mola wake, amemtuma nenda kwa Firaun, amwambia la Rabbi, kabla sijaondoka ya Allah, kabla sijapiga hatua, ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani. Fa'atahu Allah talaba, Mwenyezi Mungu akampa yale matalaba, akampa Mwenyezi Mungu yale aliyotaka Sayyidina Musa. Walakin u'tiya nabiyina sallallahu alayhi wasallam min qabli an yas'al, amepewa kabla ya kuomba. Wa marratan ukhra لجأ موسى إلى ربه فقال له الله يا موسى ما أعجلك, unakimbilia nini Musa, umekimbia mbio waja kwa Mola wako. Wasallam. Walakin nabiyana sallallahu alayhi wasallam u'tiya ridan min 'indi rabbih min ghairi talab wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, atakupa Mola wako utaridhia, atakupa Mola wako utaridhia. هذا كان شأن النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم مع ربه عز وجل، فضلا من الله ونعمة Wallahu alimun hakim. Ni fadla na neema inayotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye ilmu na hikma, na ni nyingi mifano ndani ya Qur'ani. Ayuha al-ikhwa, mastataa an-nabii sallallahu alaihi wasallam an yas'ala rabbah, kana yuwajjihu ila al-masjid al-aqsa walakinna kalbahu yattajihu ila as-samai. Alikuwa akielekea Masjid al-Aqsa, lakini moyo wake umeelekea juu mbinguni, ashindwa. Hatta arafa minhu dhalika Allahu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu mwenyewe yale yakawahumwelea, amwambie Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa kana fi mithli hadha al-yawm ay 15 min shahr Sha'ban, ilikuwa mfano wa siku kama hii, wa siku ya 15 ya mwezi wa Shaaban. Kana kad da'ahu Bani Ghanam au Bani Salim ibn Auf kama jaa fi riwayat, da'ahu fi walimatin kanat indahum, walikuwa wamemuita Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa walima walikuwa nao. Ni mwezi wa Shaabani, pengine tena ndio ilikuwa wale kujikurubisha kwa Ramadhani, utajua vipi kuna walima ulikuwa katika Bani Ghanam au Bani Salim ibn Auf. Wamemwalika Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam nyumbani. Ikawa desturi yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anapoalikwa na jamaa hujua hawa hutaka vile vile kutabaruku pamoja na yeye kwa kule kuwepo kwake. Huchagua mtu ndani ya Madina akaswalisha katika msikiti wake Madina Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha yeye akaenda kuswali na wao kwanza dhuhuri, kisha ndio wapate walima alikuwa amealikwa wakati wa dhuhur, au riwaya nyingine katika wakati wa asr. Yawezekana alikwenda dhuhuri na akakaa mpaka asr Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokuwa pamoja na wao akaswali swala ya dhuhuri katika mji ule. Ameswali swala ya dhuhuri inda Bani Salim ibn Auf, qaumun min al-ansar, ameswali salatu dhuhur. Fanazala Jibril alayhi salam bihadhihi al-ayat al-mubarakah: قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فولي وجهك شطر المسجد الحرام وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطره. Aya hizi ameshukishiwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qila fi riwaya kana qad salla rak'atayn al-ula tijaha al-bayt al-masjid al-aqsa, alikuwa ameswali rakaa mbili za kwanza ameelekea Masjid al-Aqsa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lamma nazala Jibril bihadhihi al-aya au bihadhihi al-ayat fawran ittajahu ila al-masjid al-haram. Pale pale zimeshuka aya hizi, yuko kwenye rakaa mbili za kwanza, alipokuwa anainuka ameletewa hizi na amemaliza rakaa mbili za kwanza tahiyatu, amesomewa aya hizi, pale pale akageuka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuelekea Masjid al-Haram. Na masjid ambayo kwamba alitokea inda Bani Salim ibn Auf, yusamma alana Masjid al-Qiblatain, huitwa jina lake kuwa ni msikiti wa vibla viwili. Ukiingia ndani ya msikiti ule utaona kibla cha kwanza kimeelekea. Min al-khata, katika makosa wanayofanya watu wengine ni kuwahufika wakaelekea nini kibla kile cha zamani, pengine kwa tabaruku, lakini si kwa kuswali, hakufai na ni makosa ya lazima tuelekeze yakiwa yatatokea kwa namna ile. Lakini ukiingia mlangoni utaona sehemu ambayo kwamba kulikuwa na kibla cha zamani wakielekea Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba, imewekwa ishara yake, kisha na kibla kipya kilivyokuwa ukielekea upande wa kisawasawa kibla ya haram, kwa sababu ni sehemu mbili mukabala, ni north na south ndani ya mji wa Madina. Ndivyo walivyokuwa wakiswali mwanzo masahaba na Bwana Mtume sallam. Katika swala ya Bwana Mtume sallam, kawaida huja ni wanaume, imamu husimama mbele, thumma ar-rijal, thumma al-atfal, kisha vijana wadogo wakasimama, thumma an-nisa, kisha wanawake. Wamegeuka vipi wakaelekea kibla? Na kibla ni sehemu ambazo kwamba yani sehemu mbili zenye kuelekeana, opposite sides mbili.
Waligeuka kwa kumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ameelekea kibla, akaelekea upande mmoja, akielekea akizunguka, na wale wanamfuata nyuma mpaka kuja kumalizika wote, wanawake wakarudi nyuma yake na watoto, kisha na wale wanaume wakaja nyuma ya safu, nyuma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lao ni kugeuka kiholela holela, basi wanawake wangekuja wakawa mbele na imamu yuko nyuma, ingekuwa hakuna imamu huwa ni mbele na hufuatwa wakati wote yeye, ingekuwa wako mbele na wangekuwa wameharibu zile safu, lakini wamegeuka kwa desturi ambayo kwamba nidhamu mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawapangia. Tumezungumza juzi hadithi ya sahaba ambaye kwamba asema yeye ni katika watu wa kwanza waliosimama, Said ibn al-Mualla, kama alivyoeleza katika hadithi kuwa yeye ni katika wa kwanza siku hiyo Mtume alipokuwa katika Bani Salim, akaona Bwana Mtume sallam anateremshiwa aya hizi, akasema kuna jambo, simama, kimwambia mwenzake tusali. Katika riwayati zilizopokea za hadithi asema yeye ndio wa kwanza kuswali sunna kuelekea Masjid al-Haram kabla ya Bwana Mtume sallam kuwaswalisha dhuhuri maswahaba. Hii ni katika kauli moja. Kauli nyingine ni pale pale ndani ya swala iliposhuka rakaa mbili amezielekeza huku na rakaa mbili akawa amezielekeza katika msikiti wa haram ya Makka. Zimeshuka aya hizi ndani ya siku kama hiyo. Ametoka mmoja katika masahaba akizunguka akawapata wenzake wanaswali wameelekea sehemu nyingine, akamwambia wallahi sallaitu ma'a ar-rasul sallallahu alayhi wasallam adh-dhuhra wattajahna 'inda al-Ka'ba, tumeswali na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam sala ya dhuhuri na tukaelekea kibla ya Kaaba. Faltafat jamia nahwa al-Kaaba, wote pale walikuwa wakiswali, sahaba ameingia katika nini, katika kabila lao. Na hilo ilikuwa zamani masahaba wakitoka sehemu zao huenda wakaswali na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akarudi majumbani. Ilikuwa kila kabila na maeneo yao wamekaa mbalimbali, kila koo lina maeneo yao waliokaa mbalimbali, yani wamekaa kundi fulani liko huku na lingine. Sasa huswali na Bwana Mtume sallama, kisha akatoka akaenda kwao. Kama mathalan Muadh bin Jabal alikuwa akiswali katika mji wa Madina ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akirudi kule kwao akaenda kuwaswalisha watu tena swala kama ile ile, kama ni isha huwaswalisha tena. Ikawa ikhtilafu na akwali nyingi za ulama, hapa si pahala pake, lakini ndivyo walivyokuwa wakiswali masahaba ridwanullahi alaihim ajma'in. Katika kauli nyingine, jaa rajulun fi salati al-fajr fi masjid al-Quba, amekuja mtu siku ya pili fi yawm السادس عشر, siku ya 16 amekuja Masjid al-Quba. Fawajada an-nas yusalluna al-fajr ittijah al-Aqsa, akawapata watu wanaswali swala ya fajr wameelekea Aqsa. Faqala au fanada bisawtihi al-a'la, wallahi sallaitu ma'a ar-rasul sallallahu alayhi wasallam al-ams وقد نزلت عليه الآية فاتجهوا القبلة الحرام, wote ndani ya Masjid Quba kuelekea Masjid al-Haram. Tahwili ya kibla kama hiki ilikuwa katika siku kama hii. Kwa nini kuadhimisha siku kama hii? Kwa nini kuzungumziwa siku kama hii? Ni kuwa yaqulu Allahu azza wa jalla fi tahwil hadhihi alqibla, fi tahwil alqibla, qad nara takalluba wajhika fi as-samaa, tumeona unageuza uso wako, falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, tutakulekeza kibla unachokitaka wewe Muhammad. Lam yakul Allahu falanuwalliyannaka qiblatan nardaha, Mola hakusema tutakulekeza kibla tunachokitaka sisi, walakin qiblatan tardaha, kibla unachokitaka wewe Muhammad. Ndicho kilichokuwa kibla cha kwanza. Wamelekea kabla yake mitume. Sayyidina Musa walikuwa wakielekea, Sayyidina Musa walikuwa wakielekea Masjid al-Haram. Angalia katika Qur'ani tafsiri ya kauli ya Mwenyezi Mungu, فإذ قلنا لموسى وأخيه تبوأ لقومكما بمصر بيوتا واتخذوا من بيوتكم قبلة.
Tabawaa liqaumikuma bimisra buyuta waj'alu buyutakum qibla wa aqimu as-salah wa bashshiril mu'minin. Hakadha al-aya. Mwenyezi Mungu amwambie Sayyidina Musa, lelekeeni ama tengezeeni, chukueni makazi wewe na Haruna, wafanyieni watu wenu katika mji wa Misri nyumba. Na zimekuja akwali nyingi za ulama tafasir, wameeleza kwa urefu hii ittikhadh albayt ni ipi, tabawa ni ipi hii, na ni baitan ni sehemu gani, ni Misri na sehemu gani, wakaieleza kwa urefu. Waja'alu buyutakum qibla, qala ba'dhum ay ittajihu nahwa alqibla, waelekee sehemu ya qibla. Ay ja'alu buyutakum masajid wattajihu nahwa alqibla, ijalieni majumba yenu kuwa ni misikiti, musali hapo ndani Musa na watu wako Bani Israila, na mlekee sehemu ya qibla. Ni aqwali kwa hivyo walikuwa wakielekea. Sasa Mwenyezi Mungu ataka kumuonyesha Bwana Mtume sallam, umelitaka hili na sisi tumekupa kama unavyotaka. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, na Mola wako atakupa utaridhia ewe mtume. Na kweli alikuwa kipawa. Lamma nazalat hadhihi alaya wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, yaqulu sayyidina Jafar as-Sadiq radiyallahu anhu, اجتمع أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم في المسجد وأقاموا الحفلة عظيمة ابتهاج بهذه المناسبة ربانية. Walikaa watu wakafanya hafla kubwa kwa sababu ya aya hizi kuwa Mola wako atakupa na utaridhika. Wakafanya hafla ndani ya msikiti wa Bwana Mtume maswahaba kwa sababu ya kufurahika. Kwa kitu gani wakifurahika? Wakafurahika hata kauli ambayo kwamba yaonyesha furaha yao ni kauli aliyoitoa Hassan ibn Thabit ash-sha'ir an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, sami'na fi ad-duha wa la sawfa yu'ti fasurra qulubana dhaka al-ata'a wa kayfa ya rasul Allah tarda wa fina man yu'adhibu au yusaa. Tumesikia kauli ya Mwenyezi Mungu katika sura Ad-Duha, Mwenyezi Mungu atakupa utaridhika. Fasurra qulubana bidhaka al-ata, tukafurahika nyoyo zetu kwa kupawa na Mwenyezi Mungu kipawa kama hicho au zawadi kama hiyo. Fa kaifa ya Rasulullah, kaifa Rasulullah tarda, vipi mtume wa Mwenyezi Mungu ataridhika? Wa fina man yu'adhabu au yusaa, na ndani yetu kuna watu waadhibiwa au wamepotea wamepelekwa katika pahala pabaya, vipi hawezi kuridhika Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam? Lidhalika yaqulu sallallahu alayhi wasallam, shafaati li ahli al-kaba'ir min ummati, shifaa yangu watapata uombezi wangu wale wenye kufanya makosa katika ummati wangu. Haridhiki mtume kuwa mmoja katika ummati wake yuko katika moto, naye akawa ameridhika mpaka wanapoingia katika pepo afurahike Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ayuha alikhwa, miongoni mwa darasa muhimu tunazozipata katika aya hizi ni kuwa iliposhuka amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya haraka, wakaelekea pale pale. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusubiri akasema pengine nimalize hizi rakaa mbili ndo nielekee niwape habari watu kwa nini tubadilisha, kwa nini la. Pale pale akaelekea kibla kufata amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nyingine katika darasa ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupenda kuelekea kwengine, Makka ndio ilikuwa kumpendeza zaidi, lakini kwa kufuata amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikawa hana lingine ila kuelekea. Katika darasa tunazozipata ni katika aya zinashuka siku hiyo, Mwenyezi Mungu asema wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, hivyo tukajalia ni umma wakati na kati. Mwenyezi Mungu katika kubadilisha kibla chake hatutaka tuwe watu wakati na kati, watu tusokuwa na tashdidi ya huku wala huku, watu tusokuwa na dhiki ya kufanya ngumu dini yetu na kadhalika. Ama yalizungumzwa mengi kwa kubadilika kibla, yamezungumzwa yalozungumzwa, kuna walokashifu. Ama wale waumini waliridhia kama wanavyosema Mwenyezi Mungu, qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka almasir, wattajahu nahwa alqibla, waliridhia Mola wetu tumesikia na tumetii, wakaelekea bila ya kuuliza limadha, bila ya kuuliza ni kwa nini tunaelekea na la, walisikia na wakafuata. Amma almushrikuna fazadahum hadha al-amru ala kufrihim inadan ala inadihim, wale mushrikina ikawazidisha kufru juu ya hayo. Waqalu yushak an yarjia Muhammadun ila dinina, alipoona amerudi kwenye kibla cha Masjid al-Haram asema hivi sasa Muhammad atarudi, karibu tu atarudi kwenye dini yetu ya ukafiri. Wa amma اليهود فقالوا لو كان محمد نبيا حقا لم يخالف قبلة الأنبياء قبله، أما إنه قد خالفها فليس بالنبي، إنه قد خالفها فليس هذا قول اليهود. Wasema ikiwa kweli ni mtume angebadilisha, lakini amekhalif, basi yeye si mtume huyu. Wao shaka lao kubwa na dhiki kuwatia watu shaka utume wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa amma almunafiquna قالوا ونافق قالوا لو كانت قبلة الأولى حق فقد ترك الحق، وإن كانت القبلة الثانية في حق فقد كان على الباطل. Angalia kauli ya wanafiki ilivyokuwa mbovu. Asema lau kibla cha kwanza ilikuwa haki, basi huyo ametoka kwenye haki. Lau kibla cha pili ndio haki, basi huyo alikuwa kwenye batil. Yani haiwezekani kwa wao kwa alikuwa kwenye haki zote ni amri za Mwenyezi Mungu, ikawa ni akwali walizozitoa, na wengine waliokuwa na dhiki ndani ya nyoyo zao wakawa huji, kwa nini kubadilisha? Kwani hakuna msimamo? Wale ambao kwamba bado imani haijakita, si wanafiki, si mayahudi wala si mushrikina, lakini imani tu dhaifu ndani ya nyoyo, na wako wengi katika umma siku zote watu dhaifu wa nyoyo zao. Hala ila haula, mara nyingine huwa ni haraka sana kuingia kwenye kundi la unafiki kwa sababu hawajitambui, wako tu huenda na upepo unavyokwenda, umevuma sana huku wakielekea, umevuma sana huku wakielekea. Ni hatari kubwa sana watu kama hao. Mwenyezi Mungu amewasifu watu, waambia hawa wote wenye kuzungumza akwali na hawakutaka kufuata kwa kusikia na kutii, basi hawa jina moja amelikusanya akawaita sufahau, ni wajinga. Sayaqulu sufahau minan nas, husema wajinga katika watu. Ma wallahum an qiblatihim allati, ndio hatari kubwa. Kwa hivyo sisi kama umma wa Kiislamu tunaposherehekea na kuadhimisha siku kama hii, ni siku kuwa kibla chetu na mambo yetu yamezalika kuwa twamfuata mtume kama alivyotaja Mwenyezi Mungu, lina'lama man yattabi'u ar-rasula mimman yanqalib ala aqibai. Alhamdulillah nahnu nattabi'u ar-rasula, alhamdulillah tuamfuata kama anavyotaka bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa narda bi amri rabbina ونقول سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات.